Wakati tunaokoka, Mungu aliachilia, yaani unapookoka Mungu anakupa vitu, na tunasema nyenzo za utendaji kazi, za kufanyia kazi, na hizi tutazipata wapi? Kupitia Roho Mtakatifu. Na hapa ukiokoka unaanza kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wakati wa kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo wakati sasa huyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuachilia karama na vipawa na huduma zitende kazi. Sasa kuna kitu kimoja nasema kwamba roho ya hofu ina uwezo wa kuua hizo karama zisifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ameshaachilia vipawa vyake, ameachilia hizo karama zifanye kazi, na makusudi ya kuachilia karama au vipawa, lengo lake kuutimiza mwili wake yeye Yesu Kristo. Kwa anaweka vipawa kwa watu iwe ni nyenzo ya kufanyia kazi, iwe ni vitu ambavyo vitakusaidia kwa wakati wa wokovu kufanya kazi. Sasa anaachilia vipawa, anaachilia hizo karama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kienda mbele zaidi, Biblia inasema kwamba aliwapa na wengine kuwa na huduma ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaziona kuna karama kama tisa, lakini ziko huduma tano pia. Hivi vyote ni kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo ili ujengeke. Lakini kwa nini watu wanashindwa au unaona watu hawawezi kuendelea? Ni kwa kuingiliwa na hofu, ndio maana vipawa vyao havifanyi kazi, wamebaki wako pale pale, ila wameokoka, sio kwamba waliokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anakuwa ameokoka vizuri kabisa na anakuja kanisani.